Viungo vyote vya ndani ya tumbo nje, ikiwemo maini, utumbo, figo, bandama, huku mwili wake ukiwa hauna kitovu wala sehemu ya haja kubwa wala ndogo, ingawa kitaalamu wameweza kubaini kuwa alikuwa ni mtoto mwenye jinsia ya kike na alionekana kuwa na mguu mmoja mfupi ulioonekana kama kukatika kuanzia kwenye goti na mguu mwingine wa kushoto ukiwa umelegea kama uliovunjika kwa ndani.
Huyu mtoto amezaliwa mida ya saa 6:30 mchana. Mamake alikuja asubuhi akiwa na uchungu, akaendelea na uchungu, akamzaa katika hali ya kawaida, lakini kutokana na mtoto mwenyewe akatoka na matatizo ya maumbile, matatizo ya kwenye kitovu na utumbo. Utumbo wake umetoka wote nje, figo zake zimetoka nje na hii wanaita pancreas nayo iko nje. Alafu ana tatizo la mguu, mguu mmoja mlemavu mfupi na mwingine umelegea tu.
Afisa muuguzi mkuu wa wadi hiyo ya wazazi Santiel Kinyingo amesema tukio hilo ni geni katika wadi hiyo, kwani watoto wa aina inayofanana kidogo na hiyo wamewahi kuzaliwa katika wadi hiyo, lakini sehemu za ndani zimeonekana kufunikwa kwa ngozi nyembamba sana ya tumbo na sio kubaki wazi kama ilivyojitokeza kwa mtoto huyo, na kwamba sababu mbalimbali ikiwemo matumizi ya madawa ya kienyeji au ya kisasa bila ushauri wa kidaktari yanaweza kuchangia hali hiyo, huku mama wa mtoto huyo akidai kuendelea vyema kiafya.
Kweli kusema kwamba linasababishwa na nini hatuwezi kujua. Ni nadhani ni katika mlolongo wa maumbile wakati wa kuumbwa, kwa sababu hata kufanya ultrasound kabla ya hapo huwezi kuzuia hicho kitu. Lakini kitu kikubwa kuliko vyote ni kwamba labda kina mama wanapojua kwamba ni wana mimba, amefunga siku zake au tayari anajihisi ana mimba, ni wawe makini wasitumie madawa ya aina yoyote ile, yawe ya kisasa yawe ya kienyeji.
Huna maumivu yoyote
Nasikia tumbo
tumboni? Ulikuwa na tatizo lolote mpaka kutoka katika